Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana kwenye mjadala, na hapa ni Hoja Mezani, tunaongea kuhusiana na uchambuzi kuhusu kutangazwa kwa bei mpya za mafuta na mapokezi yake kwa walaji pamoja na wananchi kwa ujumla. Kumbuka kwamba jana Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei mpya ambayo itatumika kwa mwezi Juni, na hii ni baada ya jitihada za serikali kupooza ama kupunguza makali ya bei ya mafuta na kuweka ruzuku ya bilioni 100. Sasa kwa mfano kwa Dar es Salaam lita moja ya petroli itakuwa inauzwa 2994 na awali tukumbuke ilikuwa inauzwa 3100 na sasa unaweza ukaona bei hizi kuna punguzo la kuanzia kati ya shilingi 100 mpaka shilingi 250. Ni wastani wa punguzo ambalo limefanyika Dar es Salaam na maeneo mengine nchini. Lakini kumbuka kwamba viwango hivi vinatofautiana kulingana na maeneo, lakini kikubwa ni kwamba bei haipo kama ilivyokuwa awali. Sasa punguzo hili lina maana gani kwa wananchi na watumiaji pia katika sekta ya usafirishaji? Tuko na tutazungumza hapa na Leo Ngowi ambaye ni kaimu katibu mtendaji wa LATRA, lakini vile vile tutazungumza na Priscus Joseph ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA. Priscus tayari ameshafika. Karibu sana Priscus.
Asante ndugu mtangazaji.
Habari za TABOA?
Nzuri kwa kweli.
Na kwa kuanzia tumeona punguzo hili la bei ya mafuta na ukijaribu kuangalia ni wastani wa kati ya 100 mpaka 250 hivi. Kwenu ninyi hili mmelipokeaje?
Hili kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, hili sio jambo baya kwa kuwa sisi kama wasafirishaji Tanzania tunatumia mafuta. Na ukiangalia trend jana ilivyotoka usiku mafuta yangeenda 3600. Hasa diesel. Na tungeendelea hivi, sisi kidogo kazi yetu inaregulatiwa na mamlaka inaitwa LATRA. Kwa hiyo ina maana mafuta yangeenda 3600, sisi tungeanza kuandika mahesabu mpaka LATRA apitishe mchakato. Ina maana kwa kweli hali yetu ingekuwa mbaya, tungeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Imekuwa hueni kazi yetu itakuwa rahisi leo.
Unadhani inakwenda kupunguza nini sasa kwenye shughuli zenu?
Itapunguza pakubwa. Kwa kuwa ukiacha bidhaa zingine, nani, kazi zote zinazofanyika za transport, basi kila siku inatumia mafuta. Na mathalan kwa mfano kama unaenda Mwanza kwa siku unatumia lita 500. Kwa mwezi kwa siku 30 unatumia lita 15,000. Umeona? Kwa hiyo kupunguzia shilingi 100 umeshapunguziwa milioni 1,500,000. Ni hela nyingi sana.
Ndio.
Kwa gari 10 ni milioni 15. Kwa hiyo tunamshukuru. Lakini ingine 3600 ina maana kwa bei halali bila hii ruzuku iliyotolewa na mama sasa hivi kwa kampuni yenye basi 10, ina maana ingeendelea kuongezewa gharama za uendeshaji kwa zaidi ya milioni 30 40, kitu ambacho kwa kweli faida kama ilikuwepo ilikuwa ni kitu kigumu. Na kama nilivyokuambia, tofauti na transport zingine kama malori na biashara zingine, bei ikipanda wenyewe hapo hapo wanazalisha, wanapandisha bei ya bidhaa zao, service yao. Sisi kama TABOA au biashara mabasi, sisi ni biashara yetu ni regulated. Nauli haiwezi kubadilishwa mpaka ipitiwe. Kwanza mpeleke mahesabu LATRA, waitishe wadau, ijadiliwe. Mchakato wa kubadilisha nauli ya basi inachukua hata miezi miwili. Sasa imagine wewe kila siku unakunywa lita 500, ukae miezi miwili usubiri. Kwa kweli tungeshindwa kutoa huduma. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana serikali. Lakini tulikuwa tunatoa angalizo pia kwa mamlaka mwenzetu ambaye sasa hivi msubiri wa Bwana Ngowi. Hata bei tulizopewa za sasa hivi kwa kweli haziendani na soko. Bado hali yetu sio nzuri.
Licha kwamba bei ya mafuta imepungua.
Kwa sababu hii bei tuliopewa sasa hivi sisi tumeongezewa shilingi nauli shilingi 3,000 3,000 4,000 tuseme kwenda Mwanza. Lakini mafuta yametoka shilingi 2,000, nadhani wengi wetu tunafahamu, mpaka shilingi 3,200, 3,100. Ni ongezeko la shilingi 1,000. Sasa ongezeko la 1,000 kwa lita 500, maana kwa kila trip umeongezewa shilingi 500,000. Alafu basi nabeba abiria 40, umeongezewa shilingi 3,000, umeongezewa 120,000. Kwa hiyo hata ile ku break even sio kwa Natumia tu Kiingereza kwa sababu nakosa break even, neno nzuri la Kiswahili kusema break even nahitaji. Kwamba ile kucover ku offset ile kutoa kale ongezeko lile la mafuta. Sio faida ongezeke, kwamba kwenye kila basi imeongezeka shilingi 500,000 kwa trip moja.
Ndio.
Sasa tumuongezee hata nauli hii 500,000 tu, vitu vingine viendelee kama kawaida, kwa sababu kila kitu kimepanda. Basi imepanda, tairi imepanda, ile limeshindikana. Kwa hiyo nilikuwa nadhani ingekuwa vizuri mamlaka, kwa kuwa kuna hesabu inayotumika na EWURA kila mwezi anatoa bei. Sasa ingechukua model nzuri ya hesabu kwamba mafuta ni asilimia ngapi ya uzalishaji kwenye biashara.
Ndio.
Kwamba at least kila baada ya miezi miwili mitatu iwe reflective kuwa mafuta tumefanya hesabu.
Na kabla hujaendelea, naona tayari Walter Nguma amefika, mchambuzi wetu wa masuala ya uchumi. Walter, karibu sana na naweza ukaingia tu hapo
Asante sana.
Karibu sana.
keti, tunaweza kusogea kidogo hivi tuweze kuzungumza pia na Walter. Ushaanza kutumia bei mpya au hujapita petrol station leo?
Unajua leo asubuhi niacha, kwa hiyo shida ni kubwa.
Karibu sana Walter.
Sasa
Unaweza kumalizia pale ulipokuwa unaendelea.
Okay. Nikawa naongelea kwamba kwa kuwa kazi ya uzalishaji ya usafirishaji inajulikana kwamba input ya kwanza ni fuel. Kwa kuwa bado hatuna source nyingine kama umeme, gesi na vitu vingine, tunatumia mafuta na ni daily operation, kwamba kama EWURA anaweza katoa bei kila mwezi kwenye transport area ambayo ni regulated kama sheli zinavyoregulatiwa au kama mafuta yanavyoregulatiwa, kwa sababu ni huduma, kwamba ingeelekezwa at least kila baada ya miezi mitatu au wakati wa dharura kama huu kuwe na formula kwa mafuta ni 60%. Kwa hiyo kwenye kinauli kwa kuna ina change kidogo kwa baada ya miezi mitatu kwa at least ile operation iweze kuendelea, kwa kuwa haya mabasi ni ya Watanzania, yameajiri Watanzania, na siku yakisimama bado uchumi utakwenda kuathirika ni wa nchi yetu.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo.
Sasa.
Tusikie kwake pia Walter Nguma. Baada ya mabadiliko haya, nafuu gani inapatikana sasa kwa watumiaji?
Naam. Hilda, ni kwamba haya sio mabadiliko kidogo, ni mabadiliko makubwa. Unajua taifa linapokuwa limeingia katika mtikisiko wa au crisis au niseme tunaweza kusema ni sijui niseme ni majanga basi huwa mambo kunakuwa na taratibu ya namna ya kuweza kuona kwamba ni namna gani mnalitatua lile tatizo. Hauwezi ukakimbilia moja kwa moja ukasema kwamba pengine unaenda kutoa pesa nyingi kutoka kwenye huduma fulani au kutoka kwenye kodi fulani ukasema kwamba ninapunguza pesa nyingi kwa wakati mmoja. Ukifanya hivyo unaweza ukajikuta unauharibu uchumi wa nchi kabisa. Unajua kujenga uchumi ni kazi moja kubwa sana na nzito sana, lakini kuharibu uchumi ni moja ya ni kitu kimoja chepesi sana, kama ulivyoona kwamba wakati ule wa COVID-19 tulikuwa tunakuwa mpaka kwenye 7%, lakini mwisho wa siku kwa miaka miwili tu tumeshuka mpaka kwenye 4% nukta kadhaa. Sasa unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani uchumi kuujenga ni kazi, lakini kuuporomosha ni kazi kubwa. Kwa hiyo hatua hii ambayo imechukuliwa na serikali ni hatua ambazo tulikuwa tukizishauri hata wakati tulikuwa hapa, tulikuwa tunasema kwamba ni wakati sasa serikali kuweza kuona namna gani ya kuweza kuweka ruzuku, tukazungumzia namna ya kuweza kupunguza zile tozo, tukazungumza namna ambavyo pia tunaweza tukaongeza ule mzunguko wa fedha kwenye jamii. Tukasema kwamba wafanyakazi kuongezewa mishahara, kuangalia namna gani ya kuweza kuangalia kwamba kwenye mishahara ile kunaongezwa bonus na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hatua ya kwenye mafuta ni hatua pengine niseme ni ya pili, kwa sababu ukija kuangalia kwamba tayari azimio la kupindishwa kuongezewa mishahara tayari limepita, lakini pia umeweza kuona pia watu tayari sasa serikali imeshasema kwamba inaenda kuongeza pia wanasema posho za wafanyakazi. Kwa hiyo yote hiyo ni namna moja ya kuweza kuona kwamba ni namna gani unapambana na hali iliyopo au crisis ambayo iliyopo. Kwa hiyo kwa hili pia la kupunguza kiasi hichi cha fedha kwenye mafuta na lenyewe pia linatoa hueni, kwa sababu lisingefanyika hili, yawezekana bei ya mafuta leo tungekuwa tumepokea bei nyingine mpya na ya tofauti na kubwa zaidi.
Sawa sawa. Ukijaribu kuangalia kuna sehemu kama vile Geita ambapo Bado kuna sehemu ambazo bado wananunua mafuta kwa zaidi ya shilingi 3,000 kwa sababu ni maeneo machache tu ambayo ni chini ya 3,000 kama vile Dar es Salaam na sehemu ambazo ni karibu na bandari, lakini huku kwingine bado ni zaidi ya 3,000 japo kuna punguzo hilo la kati ya shilingi 100 mpaka 250. Unadhani kwamba katika maeneo haya hii nafuu wanaweza wakaihisi kwamba kweli kuna sehemu ambapo imeguswa, na ni namna gani pia serikali ambavyo wanaweza wakaendelea kufanya zaidi kuhakikisha kwamba na hawa ambao, kwa sababu gharama ya usafirishaji pia inafanya haya maeneo ya pembezoni ya mbali huko kama Kagera, Geita na Kigoma huko bado bei iendelee kuwa zaidi ya shilingi 3,000.
Kigoma huko.
Unadhani nini kinapaswa kufanyika hapa?
Ninadhani Goodluck ni kwamba swala la tuseme kwamba bei kama ulivyoweza kuzungumza hapo ni kwamba kinachochagiza bei hizi katika mikoa hii ambayo iko mbali na bandari kuwa na bei kubwa ya mafuta ni pamoja na usafirishaji, gharama zile ambazo zinatumika kwa ajili ya kusafirisha mafuta haya kutoka Dar es Salaam yafike Kigoma na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo ninadhani ni kwamba jambo ambalo linaweza kuja baadaye, japokuwa kwa sasa ni ngumu kwa sababu bado tutaendelea kusafirisha kwa njia ya barabara, labda kwa baadaye ni serikali kuweza kuona kama tukiweza kukamilisha kwa mfano hii ujenzi wa reli, tukimaliza kwa mfano SGR na vitu kama hivyo, pengine tukianza kuona kwamba namna gani ya kuweza kusafirisha mafuta kwa kupitia reli inaweza ikawa ni mojawapo ya namna ya kuweza kupunguza gharama, kwa sababu kusafirisha kwa njia ya magari kidogo gharama inaendelea kuwa kubwa, lakini tukiweza kutumia vitu kama reli kuweza kusafirisha mafuta kwenda hizi sehemu nyingine za mikoani, inaweza ikawa ni rahisi sana, kidogo mafuta kwao na yenyewe yakaweza kuwa ya bei rahisi. Lakini tukiendelea kutumia njia hii ya magari kwa hivi sasa bado bei kwao itaendelea kuonekana kubwa kutokana na zile gharama ambazo bado zinaingia kwenye usafirishaji. Kwa hiyo kama ni kusafirisha, maana yake ni kwamba bado huyu mfanyabiashara atahitaji kuona kwamba ana zile cost au zile gharama anazoziingia kwa ajili ya kusafirisha haya mafuta yafike kule Geita au yafike kule Kigoma, basi atabidi aone kwamba namna gani ya kuweza kuziongeza kwenye ile mafuta, na ndio maana inapelekea kwamba bei ya mafuta inaendelea kwenda juu kwenye ile zile sehemu ambazo ziko mbali na bandari.
Ndio. Tuzungumze na Joseph hapa na ulituambia kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo pia bado hamjaridhika, kwa maana ya kwamba hata bei za nauli zilizopo bado kwenu mnaona kama sio rafiki. Lakini ukiangalia matarajio ya wengi ni kwamba watu wanatarajia kwamba kama bei zitashushwa, maanake ni kwamba na nyie pia kuna namna mtapunguza kidogo nauli. Sasa katika mazingira kama hayo ambayo tumeona bado mnaona bei hizi ambazo zinatumika hivi sasa bado kwenu hazitoshi, unadhani ni kitu gani kitawafanya nyie muweze kupunguza nauli?
Kwa sasa hivi kwa kweli kupunguza nauli itakuwa ni uongo. Kwa sababu gani? Hata bei tuliopewa ni ya mafuta ilivyokuwa shilingi 2800 mwezi wa 4, mafuta yalikuwa 2800, 2600 hapa Dar es Salaam. Sasa hili kwa sababu tunachokuongelea sasa hapa ni ili punguzo. Ili punguzo tunaliona sisi ni dogo kwa kuwa mwezi huu wa 6 mafuta yalitakiwa sehemu zingine kama hizo Geita na Kigoma kwenda 3600. Hapa Dar es Salaam mafuta yalitakiwa yaende shilingi 3400. Sasa tunaona dogo kwa sababu mafuta yalikuwa 3200, 3100 petroli na diesel. Sasa yakarudi chini kidogo mpaka 2900. Umeona? Punguzo ni kubwa sana. Sasa shida ni nini? Ile proportionality, ile rate ya kuincrease ya mwezi ilikuwa ni kubwa sana, ndio maana tunaona gap ndogo. Lakini kwa sisi kupunguziwa shilingi 100 kwenye diesel tunashukuru, lakini sisi mpaka sasa hivi kwa upande wa mabasi tuna operate kwa ile nauli tuliopewa ni hesabu ambayo tuliifanya wakati mafuta yakiwa shilingi 2600, 800 kwa Kigoma, lakini kwa Dar es Salaam ilikuwa shilingi 2600. Umeona? Kwa hiyo hata hii nauli ya mafuta nilikwambia kila mwezi EWURA inatoa bei mpya ya mafuta, lakini nauli inaweza ikachukua miaka 10 kubadilishwa.
Bei mpya za mafuta ndio.
Kwa upande wa mabasi nauli ni regulated, ilikuwa ni kazi inayofanywa na serikali. Sasa zile kazi tumepewa private sector, lakini under regulation. Nauli huwezi kubadilisha Kila siku au kila mwezi.
Ndio.
Kwa hata nauli zilizokuwa zinatumika.
Kwa hiyo kwa kweli niwaambie tu
Kwa bado mnashikilia kwamba iwe ni shilingi ngapi kwa kilomita moja kwa mfano? Maanake niliona kuna wakati niliona wanasema iwe hadi shilingi
Hivi karibuni kulikuwa na mkutano pia.
Shilingi 78, ile shilingi 78 ni kwa kilomita. Sasa ukifanya kwa mfano kama Mwanza nauli itaenda kama 80,000, 90,000.
Ambapo kwa sasa hivi bei zinazotumika ni shilingi ngapi kwa kilomita?
Sasa hivi bado, sasa hivi tunatumia shilingi 53, 54.
Sawa sawa. Tuzungumze sasa na LATRA ambao sasa na wenyewe tutasikia kutoka kwao.
LATRA CCC.
Kabisa, na huyu ni Leo Ngowi, kaimu katibu mtendaji wa LATRA na yuko tayari hapa leo. Karibu sana kwenye mjadala huu.
Asante sana ndugu wa Azam, nashukuru sana
Na tumeona sasa bei zimepungua baada ya serikali kufanya jitihada za kuweka ruzuku katika sekta hii ya mafuta, lakini bado kile ambacho wengi tulitarajia ama wananchi walitarajia kwamba walau bei sasa baada ya bei ya mafuta kupungua kuna matumaini ya bei ya nauli kupoa na yenyewe. Hili kwa wamiliki wa mabasi Taboa wanasema bado hizi ambazo zinatumika hivi sasa hazijafikia kiwango kile ambacho wanakihitaji. Kwa upande wenu nyie mamlaka, mnawaza nini katika kuhakikisha kwamba bei ya nauli inakuwa ni bei ambayo ni rafiki kwa wananchi, lakini ambayo pia inakuwa kwa namna moja ama nyingine hata wamiliki wa vyombo vya usafiri wameridhia?
Shukuru sana kwa swali zuri. Kimsingi sisi ni baraza la ushauri wa mafuta. Tumepokea la serikali na tumepongeza sana.
Haisikiki uzuri, labda pengine ungesogeza mic hiyo ya earphone pengine karibu na wewe tuweze kusikia barabara, lakini tutaweka mambo sawa kuhakikisha kwamba ndio.
Nasema kwamba tunaipokea jambo hili kwa uzuri kabisa, tunashukuru sana serikali, lakini pia kwa sasa hivi ni mapema sana kusema kwamba nauli, sababu tunaendelea kuangalia hali halisi ya mwenendo mzima wa mafuta.
Naona bado sauti haijakaa vizuri.
Tutarejea kwake.
Leo tutarejea kwako hapo sauti ikikaa vizuri tuweze kukupata vizuri, na tunaomba radhi pia kwa sauti yake kuwa na mushkil kidogo, lakini tutarejea kwake leo Ngowi. Tuzungumze kidogo na Walter. Hizi ni kuweka ruzuku ni sehemu ya jitihada ambazo serikali ilitangaza, lakini kumekuwa na mijadala ambayo ina mapendekezo pia ndani yake kwamba ni nini ambacho serikali ifanye ili bei ya mafuta iendelee kupungua. Ruzuku ni jambo moja, lakini kuna issue ya uagizaji wa pamoja wa mafuta, bulk procurement na vitu vingine, lakini pia kuna ile ya kuwa na hifadhi ya mafuta ya kimkakati, reservoir na vitu vingine. Unadhani utekelezaji huu ambao umefanyika ni kiwango gani cha mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na wadau pamoja na nyie wataalamu wa uchumi?
Ukiangalia ni kwamba Goodluck, kuna mapendekezo ambayo tumeyatoa, lakini kuna mapendekezo ya muda mfupi na kuna mapendekezo ya muda mrefu. Kwa mfano tukisema kwa mfano tunahitaji kuwa na reserve ya mafuta, ni jambo ambalo huwezi kulifanya kwa sasa wakati ambapo bei ya mafuta iko juu sana. Ukisema ununue mafuta hivi sasa kwa ajili ya kuweka reserve, ni tuseme kwamba tutaingia kwenye hasara moja kubwa sana, lakini tunasubiria kwamba angalau tuweze kuona kwamba soko la dunia la mafuta linaendelea vipi ili sasa lakini ile mipango ya awali ya kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani kwamba serikali sasa inaenda kuwa na akiba ya mafuta linaweza likaanza kufanyika. Tuseme tu ni maandalizi, lakini ile kuanza kuhifadhi mafuta kama mafuta, hilo kwa kweli kwa hivi sasa ni gumu. Angalau hiyo tuseme kwamba ni long term plan, angalau ni mipango ya muda mrefu.
Lakini kwa hili la ruzuku ni moja ya mipango ya muda mfupi ambayo yanaweza yakatekelezeka na ndiyo ambayo yanafanywa na nchi nyingi duniani hivi sasa. Ukienda hata kule Ubelgiji wamepunguza takriban karibia euro 0.15. Kwa mfano kila sehemu wanaangalia kwamba ni kiasi gani ambacho wanaweza wakawa wanakipunguza. Lakini ukienda pia hata kule Italy, ukienda kule Ujerumani, wanajaribu kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanaweza angalau pamoja na kwamba bei ya mafuta imekwenda juu, lakini wanatazama kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakapunguza mzigo kwa mwananchi. Sasa ukiangalia kwa mfano mataifa mengine, wao tayari wameshawekeza sana, wana zile public transport ambazo ziko chini ya serikali. Zile moja kwa moja ukiangalia ni kwamba kuna, kwa mfano ukienda kule Ujerumani wamefuta kabisa ile kodi ambayo ilikuwa inalipwa kwenye wakati unakata receipts kuna kodi ambayo inakatwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo wao kama ile wameiondoa kabisa. Sasa ile ni kwa sababu vile vyombo vya usafiri viko chini ya mamlaka ya serikali. Lakini ukija kuangalia vyombo vingi vya usafiri ambavyo tunavyo hapa kwetu ni vyombo ambavyo vinamilikiwa na sekta binafsi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya vitu vya namna hiyo. Lakini kwa kuwa hii ni hatua ya kwanza, bado kama nilivyokuambia kwamba katika uchumi huwezi ukafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Unaweza kesho asubuhi Goodluck tukakuomba beba bakuli uende labda kule Italy ukaombe msaada, kwa sababu utakuwa umeuharibu uchumi wako kabisa. Kwa hiyo lazima unakwenda angalau hatua kwa hatua, kidogo kidogo, ili mpaka ile hali itakapotengamaa basi ukute kwamba na uchumi wako angalau umeendelea kubaki salama. Kwa hiyo hili ambalo wamelifanya serikali la kuondoa kiasi hichi ambacho amekiondoa kwenye mafuta ni hatua nzuri, lakini sasa wao watatizama soko la dunia la mafuta linaendeleaje. Kwa hiyo baadaye wataamua kuweza kuona kwamba ni kitu gani kingine ambacho wanaweza kwenda kukifanya. Wanaweza wakaamua labda kwa baadaye bei ya mafuta imeendelea kwenda juu na kwa sababu tunataka kuona kwamba bidhaa hazipandi bei, hatutaki kuona kwamba maisha ya watu yanaendelea kuwa magumu. Wanaweza kaangalia wakasema kwamba pengine sasa hebu ngoja tukatizame labda kwenye zile tozo na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni hatua kwa hatua ambayo ni lazima kwa kweli lazima upitie. Kwa hiyo hili ambalo wamefanya ni hatua ya kwanza. Wenzetu kule Rwanda wamefanya hivyo, wenzetu Kenya wamefanya hivyo, wameweka ruzuku. Kwa hiyo kila baada ya mwezi unaendelea kuangalia kwamba bei ya mafuta iko vipi na ili uweze kwenda na kasi jinsi ilivyo.
Ndio. Walter, tunafahamu hizi fedha tuliahidiwa kwamba ni fedha ambazo serikali inazipata kwenye baada ya kujibana kwenye matumizi yale ya kawaida ndani ya serikali, na ni fedha ambazo zimetafutwa wakati mwaka huu wa fedha unamalizika. Lakini huko nyuma kumekuwa na mapendekezo na wataalamu wengine wakisema kwamba serikali ipunguze kodi kwenye mafuta, na wengine wakitoa mapendekezo kwamba wapunguze mpaka ile shilingi 100, kwa sababu kuna kodi zile ambazo zile levies ambazo zinatozwa kwenye ile bei kwenye lita moja ya mafuta.
Lakini kabla ya kujibu hilo pengine turejee kwake Leo Ngowi ili tuweze pia kupata kwa upande wake ufafanuzi ambao ulikuwa umetolewa.
Ndio.
Leo kama unatupata, karibu tupe ufafanuzi wa kile ambacho tayari ulikuwa umeanza kutolea.
Asante sana. Nilikuwa nasema kwamba sisi kama baraza, kwa niaba ya watumiaji wa huduma hizi, tumepokea kwa furaha kubwa punguzo hili la mafuta ambalo limefanywa na serikali, na punguzo hili hatutegemei kwamba kwa sasa hivi baraza tuanze kudai kwamba nauli hizi zishuke, kwa sababu huwa tunajua kwamba kuna utaratibu wa kufanya. Lakini kwa siku ya kwanza pengine tuendelee kuangalia mwenendo wa utoaji huduma, tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili tuangalie kama mafuta yataendelea kushuka, kwa sababu viwango vya nauli huwa vinapangwa kwa vitu vingi, kwa kuangalia vitu vingi. Kwa hiyo baadaye kidogo huku mbele tutaona mwenendo kama utaenda kushuka, basi tutaomba tena serikali ipunguze nauli hizi baadaye.
Na hiyo baadaye tunatarajia pengine itakuwa ni lini sasa?
Ni kuendelea kuangalia mwenendo huu wa mafuta kama utaendelea kushuka, kwa sababu hili ni punguzo limefanywa na serikali. Serikali yetu inapenda wananchi wake, imefanya jambo kubwa zuri. Lakini la pili sasa ni kuangalia huko duniani kama mwenendo huo utaendelea kupungua, basi baraza litaomba tena serikali kufanya mapitio ya nauli hizo.
Baraza, mna jukumu la kutoa ushauri kwa mamlaka kuhusiana na sekta hii ya usafirishaji.
Na tumeona kuna hoja za pande mbili. Kuna hoja za wananchi ambazo msingi wake ni nauli kupungua, alafu kuna hoja za wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri ambao wanaona bado biashara haitengenezi faida kubwa kwa sababu nauli ni ndogo kulinganisha na gharama ambazo wanazitumia kutoa huduma husika. Nyie katika mazingira haya ya hoja mbili ambazo zinakinzana, mnatoa ushauri gani hasa kwa serikali?
Kwa sasa hivi ushauri hatuwezi kuutoa kwa sababu unajua baraza miongoni mwa vitu ambavyo linafanya ni pamoja na kufanya utafiti. Na tunapotoa ushauri basi tunakuwa tumeshaliangalia jambo kwa makini na kwa upana wake. Kwa hiyo kwa sababu na punguzo hili la mafuta limetokea just muda mfupi uliopita, lazima tuendelee kuangalia mwenendo wa utoaji huduma, lakini pia na mwenendo wa mafuta duniani kushuka. Kwa baada ya hapo tutaangalia sasa kwamba tutoe ushauri wa namna gani. Unajua swala la huduma ya usafiri ni huduma zinazohitajika kwa jamii iliyo pana. Kwa hiyo sio jambo la kusema leo shusha kiwango hiki, kesho ukipandisha kiwango hiki kitaleta si jambo zuri sana katika jamii. Na nauli zinapaswa kutumika zikiwa, kwa Kiingereza nasema stable, kwa muda mrefu kidogo. Kwa tutaendelea kuangalia mwenendo huo pamoja na utoaji huduma pale tutakapobaini kwamba kweli huduma hizi za mafuta zimeendelea kushuka kwa kiwango ambacho pengine kitafikia kule tulikokuwa mwanzoni, basi hapo sasa kama baraza tutakuwa na hatua sasa ya kuishauri serikali. Lakini kwa sasa hivi ni waombe tu watumiaji wa huduma hizi ambao ni abiria, tuendelee kufurahi, lakini tuendelee kuangalia sasa kwamba zitaendelea kushuka kwa muda gani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, tutarejea kwako hapo. Priscus, umemsikia akisema hapo kuhusiana na hatua ambazo sasa hivi wanaweza wakazichukua na sasa hawapo katika nafasi ya kutoa ushauri kuhusiana na bei kupungua ama kuongezeka. Wewe maoni yako ni yapi kutokana na alichokisema?
Mimi namshukuru kwa at least ameelewa kwamba hakuna haja tena kureview nauli zilizopo, japokuwa kuna umuhimu, ila kwenye soko la dunia kutegemea kwamba siku mafuta yanakuja kushuka sio leo wala kesho, sio jambo jepesi kama anavyoelewa. Na mimi nashukuru kwa kweli jamani serikali, kwa sababu hili swala sio la Tanzania, ni swala la dunia. Ni imported inflation, kwamba ni kitu kilicholetwa kutoka nje na hakuna mafuta sisi tunayochimba hapa ndani, kupambana nalo sio jambo jepesi. Nirudie tu yale maneno ya kwanza kwamba ongezeko kilichopungua tunakiona ni kidogo kwa kuwa tunalinganisha na mwezi wa tano, lakini bei ya mafuta ya mwezi wa sita yaliyotolewa jana usiku, leo usiku, ina maana kwa kweli mafuta kwa shilingi 3600 kazi ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Serikali yetu tunaona imetusaidia, tutaendelea kupambana na kazi, ila mamlaka yetu hiyo ya LATRA iangalie tu kwamba hawajaweka modo ambayo ni ya majanga, kwa sababu hatuishi kwenye dunia ambayo jamani kwa imekaa saa muda wote, chochote kinaweza katokea.
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda ya kama kuna majanga kipindi kama hiki, wanaangalia vipi watu wa huduma ili huduma iendelee, maana huduma pia ikishindikana uchumi unaweza ukasizi.
Naam, na shukrani sana. Tutarejea kuendeleza mjadala huu hapa tukiwa na LATRA CCC, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafirishaji Ardhini, na vile vile tuko na mchambuzi mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi Walter Nguma, lakini pia katibu wa chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA. Na Walter, kuna muda nilikuwa nakuuliza swali kuhusiana na nafuu hii ilivyopatikana kwamba ni baada ya serikali kujibana kwa matumizi ya kawaida yale ambayo inaishia mwaka huu wa fedha. Sasa kuna mapendekezo yalitolewa huko nyuma mengi tu, lakini moja ya mapendekezo ni kupunguza kodi kwenye na baadhi ya ushuru kwenye bidhaa hii ya mafuta. Sasa hizi bilioni 100 zimetumika na ni kwa muda.
Sasa wewe unaona nini mbele kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika ili punguzo hili liweze kuwa endelevu?
Unajua good luck ni kwamba mpaka hivi sasa katika soko la dunia la mafuta hali bado haijatengamaa. Hali bado ni ngumu. Kwa hiyo nadhani kwamba ni wakati ambao serikali inabidi iendelee kujipanga zaidi kwa sababu tunategemea kuona kwamba pengine mpaka tutakapoingia mwezi wa 7 tunaweza kuona tofauti nyingine pia. Kwa hiyo ni wakati wa serikali kuendelea kuona kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakahakikisha kwamba bei ya mafuta haiendelei kupanda juu. Kwa sababu nizungumze tu mfano mzuri kwamba katika hii ruzuku ni kwamba kuna upungufu katika zile gharama za mafuta, na tunategemea kuona pengine kwa mfano wenzetu hawa wanaweza wasikimbilie sana kuangalia kushusha gharama za nauli, lakini kinachoweza kufanyika hivi sasa ni kwamba zile gharama za usafirishaji labda wa bidhaa, huo ndo unaweza ukatizama kwa haraka kwamba kwa sasa hivi gharama ya mafuta imeshuka. Kwa hiyo wanaweza wakaangalia kwamba sasa tupunguze angalau zile gharama ambazo tunasafirisha bidhaa zikapungua kwa kiasi fulani, kwa sababu hilo ni jambo ambalo ni rahisi kufanyika. Na nikupe mfano mzuri good luck, ni kwamba ukiangalia kwa mfano wenzetu wa mabasi hawa, kuna zile mizigo ambayo inatumwa kupitia mabasi na ukiangalia wao pia gharama nayo imekwenda juu. Kwa hiyo ni lazima wajaribu kuona namna gani wanafanya jambo, kwa sababu kama mtu alikuwa anaweza akatuma parcel akalipa shilingi 10,000 au 15,000, basi watizame hivi sasa kwamba kwa sababu bei ya mafuta imeshuka, lakini wao hawajatizama kwenye swala la nauli, watizame kwamba namna gani angalau ile mizigo inayotumwa kupitia mabasi bei zao zikashuka kidogo. Lakini zaidi wanaweza kwenda kwa mfano hawa wanaosafirisha bidhaa kutoka viwandani au kutoka bandarini kwenda mikoani, wakaona kwamba ni namna gani wanaweza wakaendana na hali jinsi ilivyo. Lengo ni kwa ajili ya kuweza angalau sasa kucontrol inflation, gharama za bidhaa kwenda juu. Angalau sasa kwamba serikali inaweza kaona kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza kashughulika na hilo.
Ndio.
Lakini kwa baadaye sasa kama hali ya bei ya mafuta itaendelea kwenda juu, serikali sasa inabidi ianze kwenda kuangalia kwenye zile kodi zake pamoja na tozo, lakini zaidi ni kwenye tozo kuliko kwenye zile kodi. Tukienda waangalie kwenye zile tozo, waone kwamba ni kwa namna gani tozo hizi zinaweza zikapunguzwa kwa lengo la kuendelea kuleta nafuu kwa mlaji au kuleta nafuu kwa Mtanzania. Kwa sababu ukija kuangalia ni kwamba kulikuwa na mapendekezo mengi kwamba kuondolewe kuanzia shilingi 100. Nakumbuka nilikuwa nimeshauri itolewe kuanzia shilingi 450 mpaka 600, jambo ambalo ni pesa nyingi na hauwezi ukalifanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama wameweka bilioni 100 sasa hivi, kwa labda kwa mwezi wa 7, kama hali ya mafuta au bei ya mafuta haijaendelea kutengamaa, wanaweza wakaona kwamba ni namna gani wanaweza wakaangalia baadhi ya tozo wakaona kwamba namna gani wanaweza wakazipunguza. Lakini kwa hali hii ya kupunguza mpaka tukafika 2000, kwa sababu inayotoa picha ya bei ya mafuta ni suala la mafuta hapa, ni bei ya mafuta katika jiji la Dar es Salaam ndio inayotoa picha zaidi ya hali ya mafuta katika nchi.
Ndio.
Kwa hiyo kama tukiendelea kupunguza kidogo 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 kidogo, tunaweza tukajikuta kwamba tumeweza kusaidia uchumi wetu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu lengo tunahitaji kuona kwamba huduma zinaendelea kupatikana kwa bei nafuu. Lengo ni kuendelea kutaka kuona kwamba Watanzania wanapata bidhaa katika bei ambayo ni nzuri zaidi, lakini pia lengo ni kwa ajili ya kuweza kujenga uchumi wetu na kuweza kuwavutia wawekezaji wengi kuja kuwekeza hapa, kwa sababu ya kufanya kwamba yule mwekezaji anayekuja hapa asije akaona kwamba gharama za kuwekeza hapa na kuzalisha hapa ni kubwa sana. Kwa hiyo hatua hii ya awali ni hatua ambayo ni muhimu na ni hatua ambayo serikali inapaswa kupongezwa kote duniani.
Ndio.
Kama nilivyokwisha kusema, wote wanakwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na walishasema wahenga kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba.
Ndio. Shukrani sana wote, na kumalizia mjadala huu sasa, tuzungumze na Leo. Leo kama LATRA CCC, katika mazingira ambayo tuko nayo hivi sasa ya bei ya mafuta kupanda na jitihada zinazofanywa na serikali kufanya bei iweze kupoa, Lakini pia hoja ambazo zimekuwa zikitolewa kuweka unafuu katika gharama za usafirishaji, ni jambo gani ambalo unalishauri kwa wadau wote katika sekta hii ya usafirishaji hivi sasa?
Kwanza ninampongeza huyo mchambuzi, alikuwa anachambua mambo mbalimbali na kushauri. Ila tu niseme kwamba utaratibu wa mapitio ya nauli, na pengine tujiulize kwamba sekta inayodhibitiwa inapaswa kuwa na mfumo madhubuti wa kuongoza jamii iliyoko pana. Ndio sababu nauli zikishawekwa zinapaswa kutumika kwa kipindi fulani ili kila mmoja aweze kujua asiibiwe. Manake sekta hii ni pana, kuna wananchi walioko vijijini, kuna walioko mijini. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la uangalifu kidogo. Ndio maanake serikali daima imekuwa ikiwa angalifu, na sisi kama baraza tuna watendaji katika mikoa mbalimbali. Wote hawa kazi yao kila siku ni kuangalia mwenendo wa nauli, wananchi wanatendewa haki kiasi gani, na baadaye kutoa ushauri pale ambapo tunaona kwamba mambo sehemu nyingine hayaendi sawa. Kwa kuwa na nauli stahimivu, kwa maana kwamba zinazoeleweka kwa muda mrefu, ni jambo la maana na la msingi sana. Kwa hiyo kuna dhana hiyo kwamba kuwe na kikokotoo, pengine kitu fulani kikishuka leo ushushe nauli hapo hapo, ukipanda upandishe hapo hapo. Hilo litatuletea changamoto kubwa sana, wananchi wanaweza kaumizwa sana. Kwa jambo la msingi hapa ni kuelewa kwamba nauli zinazowekwa, ambazo nauli elekezi, hizo nauli zenyewe zinatoa nani ya ushindani. Ndio maanake kwenye soko, pamoja kwamba nauli zinawekwa na serikali, lakini bado mtoa huduma ana uwezo wa kuweka nauli shindanishi. Anaweza mwenyewe akapunguza nauli ile ili aweze kupata faida yake, lakini pia aweze kumsaidia abiria anayetumia nauli hizo.
Naam, naam.
Kwa hiyo pamoja na hilo, mimi nilikuwa nashauri kwamba watoa huduma waendelee kufanya nauli shindanishi kama soko linavyoruhusu, na tuendelee kuangalia mwenendo mzima wa utoaji huduma hizo, na pale tutakapoendelea kubaini kwamba sasa mmiliki anapata faida kubwa zaidi na abiria anaendelea kuumia, basi tutaleta hoja hiyo kwa serikali.
Naam.
Lakini jambo jingine pia la kuangalia sasa, kuna hili kundi la usafiri wa kukodi kama iliyoko bajaji au pikipiki za magurudumu mawili na taksi. Wale sasa abiria wanakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kufanya makubaliano, maanake zile ni za kufanya makubaliano. Kuna baadhi ya maeneo hasa hizi pikipiki za magurudumu matatu walipandisha sana nauli kutoka shilingi 500 kwenda shilingi 700, pengine sasa warudi kwenye zile 500 kwa sababu wana unafuu kidogo.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwenye hizi ambazo zinapangwa na serikali, mimi nashauri kwamba tuendelee hivyo, tukiangalia mwenendo huo wa mafuta na vitu vingine, na baadaye kama baraza fanya utafiti wakuja na mapendekezo.
Ndio. Sasa kwa ufupi tu ni lini sasa itafika hatua muone kwamba kuna haja pia ya kuweka bei elekezi ya nauli hata kwenye vyombo vingine vya usafiri kama vile boda boda pamoja na bajaji?
Actually baraza tulikuwa tunaenda kufanya utafiti. Unajua hili swala ni swala la kisheria. Kwenye ile sheria pamoja na kanuni zilizoleta usafiri wa huduma za mapikipiki magurudumu mawili na matatu, ule ni usafiri wa kukodi.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka utoe kwenye kundi hilo inachukua muda kidogo.
Sawa sawa. Na sasa hivi mmefikia katika hatua gani labda?
Yeah. Naam.
Mmefikia hatua gani katika kuliangalia hilo jambo na kulifanyia kazi kutokana na mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa?
Bado ni mapema mno, tunaendelea kukusanya maoni kutoka maeneo mbalimbali na tutapitia kwenye vikao vya wadau Ambapo hata Azam TV wakati wote ikifikia lazima mtafahamu, maanake ni jambo la uwazi la kujadiliana na jamii iliyoko pana.
Asante.
Alafu tuweze kuishauri serikali.
Asante sana, shukran sana. Manake Olta, bila shaka yote kuna wakati umeenda sehemu ukiwa mgeni alafu kwa sababu haujui sehemu unayoelekea kuna umbali gani, ukachukua bodaboda pale
Unaweza ukazungushwa.
Mambo yake.
Akakuzungusha kwanza mjini, alafu ndo akakupeleka pale akwambia hapa ni 5,000.
Kwanza nikupongeze leo, nimeona hata kwenye parking pale kidogo umekuja nalo na muda mrefu sijaliona.
Nilikuwa nakuja nalo.
Asanteni sana.
Priscus, shukran sana kwa kuja na nawatakia kila laheri pia katika kuendelea kutoa huduma hii ya usafirishaji.
Asante sana.
Naam, shukran sana. Olta, shukran sana na kila laheri.
Asante sana Gula, kila la heri.
Asante sana.
Na Hilda, asante sana.
Asante, karibuni tena. Naam, na ndio ambavyo tunahitimisha hivi, lakini bado tuko nawe katika Morning Trumpet.